Tunaendelea part 4 hiyo, sehemu ya 4. Tumesema hivi, ule uhovyo hovyo wa kutumia mapesa hovyo hovyo na kujiviriga, matokeo yake tunakwama. Haya, niwaulize watu wa makanisa, hata hao watu wa misikitini, je, mnaushinda ulimwengu kwa maisha ya kila siku mnayoishi? Muwe waaminifu, kila mmoja ajipeleleze ndani yake. Je, mnaushinda ulimwengu? Na hili swala nitalielekeza zaidi kwa watu wa kitabu cha Biblia, kwa sababu ndani ya kile na ile Biblia kumeelezwa hizi habari za kuushinda ulimwengu, na wanajua nani alisema aliushinda ulimwengu. Ingawa mimi huyo simkubali, kwa sababu huyo ni mzungu. Huyo aliyoko kwenye Biblia ni mzungu. Huyo Kristo aliyoko kwenye Biblia nimeshakataa video zilizopita, ni mzungu. Kwa hiyo yule original, kwa maelezo hayo hayo, aliushinda ulimwengu. Alafu kila siku nyinyi mnakwenda makanisani, kila siku mnakwenda misikitini. Aya, ngoja tuje namna hii. Wewe unasema kwamba wewe ukishafanya mambo ya hovyo hovyo ambayo yanaitwa dhambi kwenye kitabu chenu na dini yenu, utaratibu wa dini yenu, unasema itabidi umuombe Mungu akusamehe, ukae mahali upige magoti akuombe msamaha. Madhehebu kadhaa wanafanya hivyo. Haya, twende kwa Wakatoliki. Inabidi uende kwa padri au askofu, vyovyote itakavyokuwa, ukafanya nini? Ukapate kitubio, wanaita kitubio. Binadamu mwenzio uende ukakiri pale, utubu na uendelee. Baada ya hapo uende nyumbani ukaendelee tena, alafu ukifanya mambo ya ovyo ovyo ambayo yanaitwa dhambi, urudi tena kwenye kitubio. Na inakuwa ni mzunguko wa namna hiyo kila siku. Halafu Biblia inasema kwamba unatakiwa uushinde ulimwengu. Sasa wewe unakuwa unasigana na yule unayemfuata kutokana na hiyo Biblia, unayemfuata yeye anasema anashinda ulimwengu, wewe unashindwa kuushinda ulimwengu, inabidi urudi mara kadhaa kwa huyo padri. Na huyo padri na yeye akijiviriga, na yeye anatakiwa aende kwa mwenzie, hata padri mwenzie akae naye ili afanye kitubio, au aende kwa askofu, na askofu naye vile vile akifanya akijiviriga naye nani. Sasa na popu naye sijui na yeye akijiviriga anakwenda kwa nani, mimi sijawahi, lakini mnajua wenyewe ninachozungumza. Kuushinda ulimwengu. Matokeo yake kuna watu hawaendi kanisani, hawaendi msikitini na wameushinda ulimwengu. Na maisha yao yanaendelea vizuri kwa sababu hawako kwenye utumwa. Alafu nyinyi mmekaa mmeendekeza utumwa. Alafu mkiambiwa mnakuwa wabishi. Wakati uhalisia wenyewe ndio huo. Na nyinyi wote mnaelewa kwamba ni masuala ya ujanja ujanja, na mnaelewa hata historia hizo dini zenu, lakini bado mmeng'ang'ana. Nazungumza wale wanaofahamu na bado wameng'ang'ana. Kwa hiyo niwaiteje nyinyi? Wanafiki. Mtakataa? Haya, nyinyi watu wa kitabu wa Biblia, mara ngapi kumezungumzwa habari ya unafiki? Umekanushwa mara ngapi? Unafiki umekanushwa mara ngapi? Katika Biblia hiyo hiyo unafiki umekanushwa mara ngapi? Na kwa nini nyinyi mnakuwa wanafiki? Sasa mkiambiwa mnaabudu masanamu mtakataa? Mkiambiwa mnaabudu masanamu mtakataa, mnakatalia njia ipi? Wakati hayo maelezo yamenyoka kabisa hayo. Na kila mmoja ananielewa, maana naongea wale, maana hii mimi naongea lugha ya Kiswahili kwa ajili ya watu wanaozungumza Kiswahili. Mpaka huko Congo DRC huko, mpaka huko Burundi, mpaka Rwanda, mpaka Uganda, mpaka Kenya huko. Kokote wanakoongea Kiswahili. Mpaka huko wapi huko Sudani Kusini huko. Na wanaongea Kiswahili. Yeyote anaongea Kiswahili. Na nyinyi mlioko huko wanaita diaspora huko. Wote tukubaliane hili. Je, tumeushinda ulimwengu kwa staili tunazo za maisha tunayoendesha kila siku? Kwa kufuatilia vitu vinavyong'aa na kwa kuchezea pesa ili kuharibu mazingira ya maisha ya kawaida, maisha yani ya utunzaji wa mwili. Matokeo yake tumeshindwa kutunza miili, na miili ndio ni kama magari ya kutubeba, ya kubeba hiyo nafsi ambayo ni thamani yake ni kubwa sana. Kwa hiyo unapokuwa umevuruga kwenye hili gari, ina maana unavuruga na kazi iliyoko ndani yako ambayo ni nafsi yako, kwa makusudio ambayo nafsi yako inalenga ibebwe na huo mwili. Na huo mwili sasa wewe unauharibu. Afu unasema kwamba wewe unakataa kwamba sio mnafiki, wewe unakataa kwamba wewe unashindwa kuushinda ulimwengu. Kwa hiyo unasigana na mpaka leo hujafanikiwa.
Sasa kama hujafanikiwa, kwa nini huseme niache ili niendelee na mambo mengine, nione kama nitapata mahali pengine ambapo nitaweza kufanikiwa kushinda ulimwengu? Kwa nini hamfiki hapo? Mbona wengine tumefika hapo tukaona huku mimi nimekaa muda mrefu sana, alafu sioni kama nashinda ulimwengu, sasa nafanyeje? Naachana nao. Na sasa hivi tunaushinda ulimwengu. Niwekee pombe hapo, mimi sinywi. Sitaki hata bure. Hata bure sitaki. Unaambie pesa mimi niende nani kwanza, hata sijui hivyo mipira yenu na burudani zenu zinakwendaje. Nishaacha miaka mingi, nishasahau. Sijui mambo ya kuendekeza ma television mimi sina television kwanza. Runinga lwenu mnalothamini kuweka weka kuangika, mimi sina runinga sasa. Afu msema haiwezekani, haiwezekani kivipi? Inawezekana. Ah, wewe ni mzee bwana, umesha na hakuna cha uzee. Kwani kuna wazee wangapi kama mimi bado wanafuatilia mambo? So, kwa hiyo hakuna visingizio hapa. Kwa hiyo pale pale tunapigilia msumari kwamba bado sisi tunatakiwa turudi tuanze kuji laumu wenyewe. Tujinyoshee mkono sisi kidole, sisi wenyewe, sisi ndo shida, sisi wenyewe ndo shida ndugu zanguni. Kwa hiyo anza kila mmoja kwa uaminifu, ajipeleleze, halafu aanze kujitathmini, halafu aone nini la kufanya, kwa sababu akijitathmini ukweli atauona ndani yake. Hakuna mtu hata mmoja asiyejua mabaya na mazuri bwana. Kila mmoja anajua, sio lazima kuelezwa na mtu au kwenda mahali fulani au kwenda kwa padri au kwenda kwa shehe au kwa namna yoyote nyingine yoyote ile. Hapana, kila mmoja anaelewa ndani yake kwamba mimi nayajua mabaya na mazuri. Sasa natakiwa mabaya niyaache na wao waache. Kwa nini huachi? Kwa nini unaendekeza? Kwa nini bado unakumbatia? Kitu chochote unachokumbatia kuliko mazuri, chochote kile kinachokuwa kiko nje ya kanuni ya mbingu kuu au Mungu wa kweli, wewe ina maana unakwenda kinyume. Na kama unakwenda kinyume, ina maana kwamba unaabudu kile kitu, humwabudu yule Mungu wa kweli, kwa sababu utaratibu wake hutaki kufuata. Na sio katika masuala mengine yoyote ya kusema kwenda kwenye jengo au kwenye taasisi fulani ya dini. Hapana, katika mazingira haya ya mwili unakueleza kabisa kwamba Mungu wa kweli ndio anayeuendesha huu mwili na ndio mfumo huu wote aliofanya yeye. Kwa hiyo shule ya kwanza kujifunza mambo ya kiroho inaanzia kwenye mwili wako mwenyewe. Na ndio maana video zilizopita nieleza hili jambo kwamba hii uendeshaji wa mwili, ile mfumo mzima wa mwili unafanana na mifumo mingine iliyoko kwa maangani huko. Sasa inakuwaje kuwa na tofauti? Na wakati aliyesababisha ni nguvu moja ya aina moja ambayo haionekani, ambayo iko ndani yako wewe, na kuna ina maana kwamba iko ndani yako wewe. Ndio maana tunasema uungu uko ndani yako wewe, kwa sababu ile nguvu ambayo inaendesha yale magalaxy kule juu, inayoendesha yale mwezi sijui masayari mengine huko juu na huko kwenye mazingira mengine ambayo hatujawahi kufika na hatutegemea hata tutafika lini. Vile vile kuna hiyo nguvu inayoendesha ambayo inaendesha na wewe, inakuendesha huo mwili wako uko ndani. Halafu wewe unafanya mchezo wa kuchezea chezea, kuingiza mavitu ambayo yanakwenda yanaharibu sasa miundombinu iliyoko ndani ya mwili wako. Maana yake nini? Alafu unaanza kuleta unafiki na kuleta mambo ya kujipendekeza pendekeza kwenye makanisa, mnajipendekeza pendekeza kwenye misikiti, eti kwamba mnataka kuushinda ulimwengu. Na mpaka leo karibu karne 17 hamjaushinda ulimwengu. Mnataka kukataa? Hakuna aliyeshinda ulimwengu. Kwa hiyo ina maana kuna utapeli tapeli tu unaendelea hapo, kama mwanzo wako ulivyokuwa. Kwani hivi vitabu historia, si nilishazungumza haya mambo? Si zinaeleweka historia. Kwa hiyo ni utapeli. Na kama ni utapeli, utapeli ndio uliokusudiwa mje mfanye utapeli hapa, au mlishakusudiwa kuja kudanganya hapa? Kudanganya na kudanganywa ndio masuala ambayo mmekusudiwa kuja hapa. Kwa hiyo ndugu zanguni, tufike mahali tuwe wawazi. Tuwe wawazi kwa kila mmoja katika nafsi yake kwamba hili jambo ajihukumu yeye mwenyewe, na sio swala la kujihukumu actually, hata hii lugha yenyewe neno sio zuri sana kwa sababu linafanana na dhambi. Kwa hiyo ina maana kila mmoja ajitambue mwenyewe huko ndani kwamba mimi natenda zaidi mabaya au mimi natenda zaidi mambo yasiyo na faida na mwili wangu. Tunaanzia hapo. Yasiyo na faida na mwili wangu, unaanzia hapo kwanza. Kwa hiyo ukishasema kwamba haya hayana faida na mwili wangu, hatutaona watu mahospitalini huko.
Hizo hospitali zitafungwa, zitafungwa. Na kama unajitambua huwezi kwenda hospitali. Unakwenda hospitali na wakati unajitambua? Unajitambua, ndio maana una uwezo wa kutunza mwili wako, unakuwa na afya njema. Unajua kabisa hiki ninachokiweka kinywani kina faida gani ndani ya mwili, kinaweza kufanya kazi gani huko ndani. Sisi tuna kawaida tu ya kusokomeza tu mavitu, kusokomeza tu mavitu huko ndani, afu yanakuja kuharibia. Matokeo yake mwili wenyewe unaanza kujieleza. Alafu mtu anaambia kwamba eti mwenye kitambi ndio mwenye heshima. Unakwenda mahali unaonekana na kitambi eti.